Mzee tulia, maeneo ya watu hapa sasa.
Binti yangu bado mdogo kabisa bwana. Ah.
Hamna mzee, maeneo ya watu sasa.
Haiwezekani bwana, binti yangu bado mdogo.
Hamna.
Kwa ina maana huu mji ndio umebadilika hivi?
Naomba usinipigie simu tena. Nisahau.
Najua baba yako amekupiga, ila anakunyima haki zako, na wewe una haki ya kuwa kwenye mahusiano.
Mimi sipendi kumuuzi baba. Kwa hiyo nitabaki kwenye maamuzi yake.
Kodi.
Karibu.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama, si mjomba kamkaje?
Kaamka salama.
Nilikuwa na maongezi naye muda huu.
Sawa, ngoja nikuitie.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba mjomba, ujambo?
Sijambo mjomba, nilikuwa na shida na wewe.
Sawa, haina shida mjomba.
Mjomba wewe,
Mjomba, ongea mjomba.
nilikuwa nahitaji kuoa mjomba.
Jambo zuri sana mjomba. Binti gani unataka kumuoa?
Ni Zakia mjomba, nahitaji kumuoa.
Sawa mjomba, ndio ukubwa huo. Mimi nikitoka msikitini nitaenda kuzungumza na baba yake.
Ila nahitaji mwezi huu iwe ndoa.
Sawa, mimi namalizia kujiandaa, naelekea kazini.
Sawa, ngoja nikachukue bajaji basi niingie road mjomba.
Sawa mjomba.
Sawa, na siku njema.
Haya mjomba. Ah, mjombangu kakubwa. Alhamdulillah.
Mimi nakupenda sana Zakia, na siwezi kuruhusu ndugu yangu akuoe. Shafii, umeingia kwenye vita vikali sana. Roho yako ipo mkononi mwangu, usingizi wako ni juu yangu. Bora nikupoteze ili niwe huru. Shafii!
Wewe ni mpumbavu. Ina maana unashindwa kucontrol hasira zako. Mbona unakuwa kama vile mjinga mjinga?
Naamini Zakia ipo siku atakuja kuwa wangu, alafu Shafii nitakuja kumpoteza hapa duniani.
Acha kuingilia vita za watu. Utakuwa unajisumbua.
Na kisasi nacho cha muda mrefu sana, na ajiangalie, maana safari hii hatuweza kuishi tena.
Sawa. Ngoja tuone unavyolipa kisasi chako.
Wewe kaka, uje nina bonge la furaha yani.
Kwa nini kaka?
Nimepata mpenzi.
Tezo wako napenda sana kuepuka ndugu yangu.
Unamaanisha nini?
Nimejikuta nimeokoka. Nisamehe.
Sawa. Ngoja mimi nimalize niingie rodi.
Wewe ni kidumu cha mbegu eh? Si ndio? Na kuuza kidumu cha mbegu. Wewe tutaona nyumbani. Toka! Baba. Wewe sikiliza. Dunia itanishangaa. Serikali itanishangaa. Dini itanishangaa. Na hata jamii itanishangaa pale nitakapokata utumbo wako.
Mzee tulia, maeneo ya watu haya faza.
Ana
Nini? Mnachofanya kitawakosti. Katafuteni kazi za kufanya. Sisi wengine ni vijukuu. Na wapeni dakika 3 mwe mshatoka.
Wewe mtoto mdogo tu, hauna cha kutufanya. Ngoja tukuonyeshe kazi yako.
Kwa ina maana huu mji umebadilika hivi?
Sadaka. Shafii, leo lazima nichukue maisha yako. Na hili ndio jua lako la mwisho kuliona. Shafii, kwa heri.
Mzee Maonga, bwana, najua una binti yako nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio nayo.
Mimi na kijana wangu. Kijana wangu anataka kuleta posa nyumbani kwako.
Bwana. Tuheshimiane bwana.
Mzee Maonga,
Tuheshimiane.
jambo la heri hilo.
Jambo la heri kwako, lakini sio kwangu. Sitaki. Tuheshimiane. Kama umenisimamisha hapa, nimetoka masjidi, unanisimamisha kwa ajili ya swala hilo.
Maonga,
Na tena, uishie hapo hapo.
Mzee Maonga, hivi kwenye jambo la heri anataka kuleta uzibe uzibe. Halo bosi. Muda si mrefu nitafika hapo. Muda si mrefu niko njiani. Haya, asante sana. Hivi sasa maisha tutaishi hadi lini? Watu tunataka tupeleke posa kwa ajili ya mabinti zao wanakataa. Nashangaa sana.
Asante sana mke wangu. Leo nimefurahi sana.
Mimi nimeumia sana, alafu ndo nafurahi.
Upendo wetu unazidi kukua kila siku. Nahitaji tukumbatiane mara zote, kwani wewe ni furaha yangu.
Sawa mpenzi wangu, lakini nawaza sana kuhusu baba.
Usijali, kwa kuwa nakupenda, hakuna kitakachoharibika.
Shafi, ninavyomjua baba, sidhani kama ataruhusu katika hili, kwa sababu hataki kusikia wala kuona mimi nikiwa katika mahusiano.
Usijali, mimi nakupenda, hakuna kitakachoharibika.
Sikiliza moyo, haijalishi ni changamoto gani tutakayopitia, lakini nitakuwa na wewe katika shida na raha zote hadi pale kifo kitakachotutenganisha.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa mume wangu, nimechoka sana, nataka tulale.
Sawa, ngoja
Asante sana.
naweza kulala.
Wewe Zakia. Wewe mwanangu, vipi? Inuka kidogo. Vipi?
Toka jana baba najisikia vibaya.
Najisikia vibaya? Hiyo homa hiyo. Umesikia? Nenda kapime.
Njile.
Anoga.
Nadhani ameshindwa kabisa.
Mimi naona ameshindwa kuishi na ndio maana ameamua kuachana na hii kazi.
Wewe unajua namna gani ufanye.
Sasa unatakiwa kumuua binti yako.
Mkuu, adhabu kubwa sana. Naomba mpunguzi wa adhabu.